Amefariki dunia. Nao Israeli wote walikuwa wamemwombolezea na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa ameondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Na Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi wa Filisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, mtafuteni mwanamke mwenye pepo utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakawamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua uliofanya Sauli, jinsi ulivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayekupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akasujudu. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetabika sana, kwa kuwa hawa Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, unijibu tena wala manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha nawe amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi, kwa sababu wewe hukutii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kati ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hii leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mkononi mwa Filisti, hata na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mkononi mwa Filisti. Mara Sauli akaanguka chini kifudifudi, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana wala hakula chakula usiku. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inasema kwamba Samueli alikuwa amekufa, hakuwa hai. Huyu Samueli mwenye tunaambiwa ni yule nabii wa Israeli, mtoto wa Hana. Ilifikia kipindi ya kwamba Samueli akafa, na Biblia inaniambia kwamba Waisraeli waliweza kumwombolezea Samueli, wakamwombolezea na wakamzika. Alafu basi ikatokea kwamba Sauli alikuwa anamwomba Mungu jambo, ajue kama atashinda vita na Wafilisti ama hatashinda. Lakini Mungu hakuweza kumjibu kwa ndoto, hakuweza kumjibu hata kwa maono, hakuweza kumjibu hata kwa jambo lolote. Kumbe Bwana alikuwa amemkatilia mbali Sauli. Kwa hivyo ikatokea kwamba Sauli akawa anauliza watumishi wake ni wapi atapata mwanamke mwenye pepo la utambuzi. Kuna roho ya utambuzi ya Mungu na kuna pepo la utambuzi.
Pepo la utambuzi ni roho ya uganga na uchawi ambayo hufanya kazi pamoja na wafu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo Sauli, kwa sababu hakuweza kujibiwa na Bwana, alitenda dhambi, sio Mungu akamwondokea, hakuwa anamjibu. Kwa hivyo baada ya hivyo aliuliza kama atapata mwanamke mwenye pepo la utambuzi akaweze kumfunulia yale ambayo alikuwa anataka. Watumishi wake wakamwambia kwamba kuna mwanamke mahali fulani, kwa hivyo tutakupeleka. Wakamchukua na wakampeleka hapo mahali. Walipompeleka hapo mahali, mwanamke huyu alikuwa anafanya kazi na wafu. Kwa hivyo kuna watumishi katika ulimwengu wa roho ambao wanafanya kazi na wafu. Roho za wafu ndio wanazitumia. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo usipokuwa careful, unakombolewa tena unarudishwa kwa ule ule ufalme ambao unaukataa, ufalme wa giza, unarudishwa kwa giza. Sauli alipoenda akajifunika uso, akajificha. Ni kwa sababu gani alijificha? Alijificha kwa sababu kuna kipindi alikuwa kiongozi, alikuwa ni mfalme, so hakutaka hawa wanawake wenye roho za utambuzi katika uongozi wake, hakuwa amewapenda, maana alijua ni watu ambao wanatumia giza. Lakini wakati amekataliwa na Bwana, aliamua kurudia lile lile giza. Kwa hivyo kuna watu hutenda dhambi, badili ya kutubu wanarudia waganga na wachawi, hapo unapotea. Haleluya.
Amen.
Akauliza watumishi wake na wakamwambia watampeleka huyu mwanamke. Alipoenda akajifunika, akajificha, mwanamke huyu asije akamtambua. Akamwambia kwamba kuna mtu nitakwambia uniamshie, unipandishie, yaani watu waliokufa unipandishie. Akamuuliza, ulikuwa unataka nani? Basi Sauli akasema nilikuwa nataka Samueli. Cha ajabu ni kwamba Samueli mpaka wakati alifariki alikuwa ni mtumishi wa Bwana mkubwa sana. Kwa hivyo kitu yule mwanamke aliona ni Mungu anatoka kwa ardhi. Hata akasema kwamba naona Mungu akitoka katika nchi. Akauliza, umemwona kwa mfano gani? Sauli ndo anauliza. Akamwelezea kwa mfano ule amemwona. Kwa hivyo Sauli akawa na uhakika kwamba ni Samueli ameinuliwa kutoka kwa wafu. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo? Samueli akainuliwa. Alipoinuliwa, kitu cha kwanza alimuuliza Sauli, mbona unakuja kunitaabisha? Mbona unakuja kunitaabisha? Ya kwamba mimi nilikuwa nishaaga, nimetulia na mnakuja kunitaabisha. Na kwa sababu hiyo Samueli hakuwa amefurahishwa na kitendo ambacho Sauli alitenda. Lakini si Sauli ambaye alitenda, ni yule mwanamke mwenye pepo ya utambuzi. Kwa hivyo nataka kukwambia dhahiri ya kwamba wachawi na waganga hutumia roho za makaburini. Kwa hivyo wakati unaona mtu wako amekukujia, si yeye bali ni roho ambayo inatumika kiuchawi na kiuganga. Unanipata hapo? Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Usije kusema nganyoke dwache wanzera nitapokea sijui nini. Hapana, kanusha huu ufalme katika jina la Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Sauli ni kweli, Samueli ni kweli alikuwa mtumishi wa Bwana alipokuwa hai, lakini wakati amekufa tayari yuko kuzimu. Ile ni spirit sasa, si Samueli. Haleluya.
Amen.
Ni kweli alipoinuliwa alionekana kama Mungu, kwa sababu ni mtu alikufa akiwa anatumika katika ufalme wa Mungu. Lakini wakati mtu anakufa na anarudi, anakuwa ni spirit. Kwa hivyo ile ilikuwa ni spirit, haikuwa eti ni Samueli yule ambaye alikuwa, ilikuwa ni spirit yenye imeinuliwa na huyu pepo wa utambuzi, huyu mama ambaye alikuwa na pepo ya utambuzi. Na Sauli akaanza kumuuliza Samueli maswali, akamwambia kwamba mimi nataka ushindi kwa Wafilisti, ya kwamba nimeingiwa na hofu ya kwamba Wafilisti wamejipanga kinyume cha Israeli, sasa itakuwaje? Mungu nimemuuliza na hajanijibu. Akaambiwa na Samueli na hiyo roho ya Samueli, kama Mungu amekukataa, mimi sina ujumbe wa kukupatia. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo mara nyingi tutafute kuwa na urafiki wa Mungu na Mungu, maana unapokataliwa na Mungu, hata ukaenda kwa mchawi bado ni kazi ya bure. Jina la Bwana na liinuliwe. Bado utajiletea maafa katika maisha yako. Tazama vile Samueli alimwambia Alimwambia kitu cha kwanza, wewe hutafaulu vita vya Wafilisti, maana wakati umeinua maroho ya wafu yanafanya kazi kwako, hakuna vitu unaweza shinda. Haleluya.
Amen.
Ndio hapo Wakristo wanashindwa na vita vingi. Mara nyingi kuna maroho yanapigana na wao, wakati mwingi hawajagundua ya kwamba lazima wakatae hizi roho za wafu. Hata kama ni nani wako, hata kama ni pasta wako alikuhudumia kitambo, labda kwa bahati nzuri ama mbaya kaaga, huyo mtu sasa ameenda kuzimu, hawi tena mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na Samueli akamwambia kwamba kwa hivyo, kwa jinsi hiyo hautaenda kushinda vita, na hata hivyo wewe na watoto wako wanne, wewe na watoto wako watatu mtakufa ndani ya hivyo vita. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hawangekufa kwa sababu eti Mungu alipanga wapi, lakini ni kwa sababu roho ya wafu imepatikana katika maisha yao. Sauli kuinua umufu ameunganishwa na roho ambayo ni ya wafu. Kwa hivyo akaambiwa na Samueli kwamba wewe na watoto wako watatu kesho mtajipata pamoja na mimi. Haleluya.
Amen.
Mnaelewa? Akaambiwa na Samueli ya kwamba kesho wewe na watoto wako watatu mtajipata pamoja na mimi, kumaanisha kwamba mtazikwa chini ya ardhi, ya kwamba mtakaa mahali mimi ninakaa. Kwa hivyo one, roho ya wafu hutuletea mauti, roho ya wafu hutuletea kushindwa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na ndio maana inafaa hizi roho tuzikatae, maana kama haujazikataa katika maisha zitakutesa. Hiyo ni nira ingine ambayo watu wamefungwa, ambao huwa hawaielewi. Na mara nyingi watu wengi hapa hata utembelewa na wafu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nani tangu ameokoka hajawahi tembelewa na mfu? Hebu nanunzera. Tangu umeokoka, hata sitaki kusema tangu ukiwa mtoto, tangu umeokoka. Hawa wafu huwa wanakuja kwa siri. Wanakuja kwa siri na wanatumika na roho za makaburini zenye zinatumiwa na wachawi na waganga. Na unakuta katika maisha unakuwa na setbacks. Tazama huyu nani, Sauli alitangaziwa kuwa na setback ya kwamba hataweza kushinda. Mwanzoni alikuwa anashinda vita, anapigana na anakuwa mshindi, lakini imefikia mahali sasa, kwa sababu ameunganishwa na hii roho ya Samueli. Ndio ni roho. Samueli alikufa akiwa mtumishi, lakini sasa hii ni spirit. Kwa sababu ya kuunganishwa na hiyo spirit na yule mama mwenye pepo la utambuzi, saa hii sasa angalia, Sauli hatashinda vita. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ukiendelea hiyo chapter pili utaona kwamba wanaenda kupigana vita kweli. Hiyo utasoma kwa muda wako. Na hata kabla hawajaanza vita, Biblia inasema kwamba Sauli aliona kushindwa, mpaka akamwambia mmoja wa wale ambao walikuwa wanapigana akaweze kumpiga na fumu, akaweze kumlenga na fumu amuue, maana alichoka. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hapo ndo unaona kabisa kwamba hizi roho za kujimaliza ama roho za kujitia kitanzi si za mpango wa Bwana. Roho za kuuana si za mpango wa Bwana, ila kuna roho za wafu huwa zinainuliwa katika jamii, na zinapoinuliwa lazima zinaanza kutaka sadaka. Jina la Bwana na liinuliwe. Na zinaletea watu kujimaliza. Aidha mtu ikimwingia hiyo roho ya mfu anaweza jimaliza mwenyewe. Sauli alijimaliza mwenyewe na watoto wake wako wao katika vita. Kwa hivyo watu wanne wa jamii moja walikufa katika siku moja. Na sababu ni nini? Sababu ni kwamba hakurudia Mungu wakati amekosa. Tuwe watu wa kurudia Mungu na kutubu, tusiende kutafuta mambo ambayo hatatusaidia. Haleluya. Angerudia Mungu, labda Mungu angemsamehe na Mungu angemwezesha kupigana tena na maadui zake, na labda angeshinda. Lakini kwa sababu alitafuta njia ya kwenda kutafuta pepo la utambuzi, akamshiwe mtu ambaye alikufa. Jina la Bwana na liinuliwe. Ile roho ya mtu ambaye alikufa ilinena mauti katika nyumba ya Samueli, ya Sauli, si katika maisha yake peke yake, hata watoto wake watatu waliangamia, damu ikamwagika. Kwa hivyo hata leo tunapata pointi nyingine ya kwamba wakati watu wengi wanakufa, damu nyingine inamwagika kwa sababu kuna wafu wameinuliwa mahali. Jina la Bwana na lipewe sifa. Juzi nilikuwa nahudumia mtu hapa, nikasikia Yule ambaye anamtesa anasema kwamba anatumia roho za wafu. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hizo roho za wafu zinapoinuliwa katika maisha yako, hakuna mahali unaenda. Roho za wafu zinashindwa na roho ya Yesu, kwa sababu Yesu alishinda kifo. Yeye hakukaa chini kama Samueli. Haleluya. Haleluya. Yeye aliarise tena akainuka. Haleluya. Ndio maana tunamwamini Yesu, maana yeye alikufa na akafufuka, yuko na nguvu ya ufufuo ndanini mwake. Kwa hivyo huyu Yesu peke yake ndo anashinda roho za wafu. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na hapo kidogo ndo naweza ongea kuhusu dini zingine mbili, lakini si kwa ubaya, siko mahali hapa kugusa mtu kwa ajili ya dini. Ni vile ninafundisha ili tutoke mahali tukaweze kuingia mahali. Kwa mfano kama ndugu zetu Catholics, unakuta kwamba wao humwamini Mariamu. Rightfully inafaa wamwamini Yesu, maana Mariamu alizikwa na ndio hivyo akaenda kabisa kabisa. Lakini Yesu baada ya kuzikwa alifufuka tena. Ndio maana niko mahali hapa kumtukuza Yesu, kwa maana hizo roho za wafu zinashindwa na Bwana Yesu. Na ndio maana inafaa kwamba twende msalabani. Wana wa Israeli wakati walikuwa jangwani, Bwana alinua nyoka zikaweze kuwauma, na hiyo ilikuwa roho ya mauti. Lakini Musa akaambiwa kwamba tengeneza nyoka wa shaba ukaweze kumuinua juu, yoyote ambaye atatazama huyu nyoka wa shaba hata kufa. Hiyo iko katika Hesabu 13 nadhani hapo. Akaambia unapoinua huyu nyoka wa shaba, watu hawatakufa, wataumwa na hizo nyoka za chini, bali hawatakufa, wataishi. Nyoka za chini ni gani? Nyoka za chini ni roho za makaburini. Jina la Bwana na liinuliwe. Hizo ndio nyoka za chini ambazo watu hawajazielewa. Hizi roho za makaburini zimeangamiza watu wengi, hata ndani ya jamii unakuta repeating history ya kwamba tulizika mwaka huu, na ukifika muda fulani wanazika tena, wanashindwa ni nini kinaendelea, kumbe ni zile roho za makaburini. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu ndio roho iliyo hai, iliyotoka kaburini ikiwa hai. Haleluya. Kwa hivyo inashinda roho za makaburini. Jina la Bwana na liinuliwe. Ilimgharimu Saul kupoteza watoto wake watatu, hata na yeye akajipiga fumo akafa, akapigwa mkuki, akaambia mwenzake ampige mkuki afe, na akafa. Ikawa kwamba kaburi moja ambayo ni ya Samuel imesababisha makaburi mangapi? Manne. Na yeye mwenyewe alimwambia huyu Samuel, alimwambia umekuja kunitabisha. Kwa hivyo roho za makaburini, kuna watu fulani huwa wanazinua. Vile sisi tunakuja kumuinua Bwana, tunakuja kumsifu Bwana, kuna watu very busy mahali wanainua roho za makaburini. Jina la Bwana nalipewa sifa. Kwa hivyo mtu asipokuwa careful zinampagaa. Unakuta roho ya mauti inakuingia. Unakuta hata kwa nyumba kama hamjaelewa, basi hizo roho zinawatesa, huwa zinaleta hata magonjwa ya Misri, magonjwa ambayo yaliyokuwepo. Alafu watu unasikia wakitaja hatanganyoleko huko nukuko. Hatanganyoke odefu nukuko. Hatanganya. Watu wanataja vizuri lakini hawaelewi hiyo ni kitu kinaendelea kama watu hawajaivunja. Kwa hivyo Mungu akanipatia ufunuo kwa sababu watu wengi wanateseka. Utasikia mtoto ni mtoto, umemwita jina. Lile jina asili yake Mwasarwe mwenyewe hayupo, labda aliaga, lakini unakuta yule mtoto anasumbuka. Hata kuna wengine huwa anasema kwamba ijiri na mwasarwaro beke mwasare bakende vikaya. Kuna mali nilisikia juzi mtu mwingine akinena hivi, kumbe yule mwasare wa kwanza huwa anawafuata hao kina mwasare wake anawanyakua. Roho za wafu zinafanya kazi kupitia kwa majina. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndio maana wakati mwingi hata watoto wakiletwa hapa nje kwa dedicate kwa madhabahu, kitu cha kwanza natenganisha ni ile asili ya ile jina. Maana hata unaweza poteza mtoto wako kwa sababu amekuja kunyakuliwa na mwasare wake ambaye alikufa kitambo. Kuna wakina mwasare waliaga kitambo wenye hawataki hao mwasare wao waishi. Unakuta irina koko sejivalo tu jeka na tofauti. Haleluya.
Hallelujah.
Unaelewa eh? Hizo roho za wafu hivyo ndio zinafanya kazi. Kwa hivyo lazima wakati mwingine hata kama mwasara wa mtoto wako aliaga, mtenganishe neno jina. Wengine nao hawafanyi maendeleo kwa sababu unakuta babu babu wa babu wa babu, great babu alikuwa ni maskini, so labda aliapa ama akawa na magano ya kwamba katika uzao wake, kwa sababu ya miungu yake fulani ambayo aliiweka, kusipatikane mtu ambaye anaendelea ama mtu ambaye ni tajiri. Unakuta kwamba huyu babu mahali kwenye yuko atakuwa anafuatilizia, akiona mtu anajaribu kuinuka, ile spirit inaanza kukujia. Mwingine atasema babu yangu alinikujia, kumbe hakukujia kwa uzuri, ni ile mali anaona. Ghafla unaanza kuona ng'ombe zikifa. Kwa sikira umukorai baba nda ng'ombe lake. Watoto tunapenda hiyo lugha, na lazima tukatae mambo mengine katika jina la Bwana Yesu. Mali yako haina husika na watu ambao walioaga. Haleluya! Maana Mungu anasema atabariki kazi za mikono yetu, si mikono ya mababu ndio tubarikiwe. Wao hutupatia urithi. Na it's very unfortunate ya kwamba wengine wamepewa urithi hata wa uchawi pasipo kujielewa. Haleluya! Maana wakilala wanabebwa kiuchawi, maroho zao wanaenda kuroga. Asubuhi unajikuta ya kwamba si wewe. Jamani, nimelala wapi? Jamani, nilikuwa naonyeshwa vituko, kwani mimi nilikuwa wapi? Haleluya!
Amen.
Lazima hizo roho tukatae, wapendwa. Kama tutaendelea kiroho na hata kimwili, lazima hizo roho tukatae. Unasikia hata wengine wana mila na itikadi, hata chakula kikimwagika unasikia kusema veke baba bachaunda. Mimi sijapenda hiyo lugha katika jina la Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Tumetoka katika ufalme wa kina baba. Sasa hii tunajua kwamba baba yetu mkubwa ni Mungu aliye hai. Haleluya. Baba yetu mkubwa ni Mungu aliye hai. Na hata kina Ibrahimu, hata kama walikuwa ni mababa wa imani, pia tukiwa hai sasa, hawa hatuna ushirika na wao. Jina la Bwana na liinuliwe. Mpaka ile siku tutaenda mbinguni, na kama Ibrahimu alirithi mbingu, na wewe basi kama utarithi mbingu, basi mwenye mkutane naye pale, si hapa duniani. Mtu ambaye duniani tuko naye, yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake, ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Kwa hiyo ukatae kuwa ndani ya wafu, lazima tutoke kuwa ndani ya wafu, maana kila wakati watu wanawataja chaisendedika veke baba baona. Hiyo lugha mpaka leo ikome, maana unawaita wewe mwenyewe na unakuta mapato yanasambaratika. Maana veke baba kachafukaonda, what do you expect? Sisi tuna expect Mungu anyakue baraka zetu. Haleluya. Tupatie Mungu aliye hai, Mungu anayebariki, Mungu anayeinua. Baraka zetu hatutapea mababu. Jina la Bwana na liinuliwe. Nikaona hata kuna wengine huwa wanakuwaga wagonjwa kidogo, usiku nasikia akianza kunena na wafu na vandu vakorai wazidilo wazidilo wavuka kuraratua, si kuraratua as such. Kuna roho za wafu zimeinuliwa kunyakua. Kwa hivyo mtu kama yule ukimwombea kwa imani, ukivunja huo ufalme wa wafu, yule mtu ataishi katika jina la Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo, kwa sababu Sauli alienda akainua mfu, basi hakuendelea na maisha. Kitu cha kwanza ni kwamba hangeweza kuendelea kuishi, maana mfu yule alimtabiria kutoendelea. Mfu yule alikuwa na expect ya kwamba kwa sababu Samueli alikuwa nabii wa Mungu kabla hajakufa, labda atamtabiria mema, labda atampatia mwongozo mzuri. Lakini wakati mtu ameaga, wapendwa, ameaga. Yesu Kristo peke yake ndio ana uhai tena, kwa sababu alikufa akafufuka. Ndiposa tunaendelea kumwabudu, tunaendelea kumtaja. Kwa ndugu zetu Waislamu, kama uko hapo Muislamu, nisamehe, lakini nataka nifundishe. Unakuta kwamba mara nyingi wamemwamini Muhammad, na Muhammad ni kweli Waislamu wamefuata sana dini, na hata sisi Wakristo tungekuwa kama wao, labda tungekuwa mbali sana. Kitu cha kwanza, wana upendo na wana mambo mengi ambayo wanafanya mazuri kulingana na dini yao, lakini I'm sorry to say ya kwamba bado Muhammad hatawapeleka mahali kwa sababu ni mufu aliyekufa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Nasema ukweli, twende mbinguni. Singili mtu na dini. Haleluya. Inabidi nifundishe ya kwamba watu watoke mahali waende mahali.
Kwa sababu bado yule mtu hataweza kuwasaidia na jambo lolote, kwa sababu alikufa na ni mufu. The moment wanaendelea kumuita, wanazidi kugandamizwa na the more wanazidi kufa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lakini Mungu anataka tutangaze uhai wa Yesu Kristo ambapo yeye alikufa na akafufuka. Kwa hivyo unaponiambia unatembea na Yesu, nakwambia uko mahali pa sawa. Haleluya. Lakini ukiniambia mamako alifariki amekuja kwako, nakwambia omba na umfungie huyu mama asije katika maisha yako, maana kuna wengine hawakuolewa ama ndoa zao zilitatiza. Anapoanza kuja ukiwa kwa ndoa, jua hiyo ndoa hivi inaenda, ni kwenda inaenda. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Kuna mambo mengi yanaharibika, lakini tunapotea kwa kukosa ufahamu, tunapotea kwa kukosa maarifa. Lakini nataka kusema kwamba mahali kuna unabii kuna uhai. Haleluya. Maana Mungu anafunua mambo yaliyo sirini ambayo hayajulikani na mtu. Kwa hivyo Sauli akapata shida ya kwamba ameenda vitani, hajaweza kushinda, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, imebidi ya kwamba aangamie na watoto wake watatu, yeye akiwa wanne, ya kwamba uzao wake unaisha. Kuna jamii ambazo uzao unaendelea kuisha kwa sababu ni watu ambao wameinua roho za wafu. Hizo roho za wafu tunaziinua vipi? Unasikia watu wakisema fulani wetu alifariki, ehe. Kwa hivyo leo tunakuja kujenga kaburi yake. Kama uko mahali hapo unapanga kujenga kaburi ya mtu, utanisamehe. Haleluya. Kujenga makaburi, ile ibada huwa inafanywa kwa ajili ya wafu, ya kwamba mundu afe kunkala acha mwagia mulungu debora ndo elwindo ama siko. Sasa ukiinua pale mahali upajengee, surely unafanya kitu gani? Sijui hapo mtanielewa vibaya, ni sawa, lakini katika hali ya kwenda kushiriki hata chakula kenye kimepikwa ya kwamba watu wanakumbuka mfu fulani, babu fe konkala dambo ndri bada dimkumbuke. Mungu atusaidie sana. Sana Bakristo darango nanda keche nyao niti japla ujiba. Hapo hapo unakuta kwamba unajinajisi katika ulimwengu wa roho. Unakuta kwamba hata kama ni kipao kilikuwa kinafanya kazi, saa hiyo hakiwezi fanya kazi tena, maana kuna giza imekuja juu yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Lazima tujali wokovu na kufa kwa Bwana Yesu, kufufuka kwa Bwana Yesu lazima tujali. Ndio maana tukaweze kuokolewa chini ya hii jua. Jina la Bwana na lipewe sifa. Watu wamejiunganisha kwa njia moja na nyingine. Wataita kwanza tuko na tabia. Mndu kafogoro nazo kukimbilia nguo. Nranganyo apelu. Nranganyo apelu. Mimi sitaki kuogopesha, lakini ndio wapatie mfano mmoja. We, hata Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo wakati mwingine, okay, nguo ya dadako sitakukataza kuvaa, but itakase, jitenganishe nayo. Kwa maana mtu wangu wa irumba ni kitu ambacho kiko sensitive sana, lakini watu wajui. Utakuta kwamba kwa sababu iji irumba jake kwa nungu anaka jemaro. Kwanza wengine ambao walikufa vifo vya kusababishwa kwa lazima, ile spirit huwa ina loiter around, haifi, haiendi mbinguni, maana siku yake ilikuwa haijafika. Yaani ametolewa uhai kwa lazima. So unakuta ile spirit yake inazunguka tu, inazunguka. Kwa hivyo the moment unavaa kama nguo ya mtu huyo na hujaitakasa na hujajitenganisha nayo, ije rumba jidarudira. Anakuja anaingia kama spirit kwa mwili wako. Ndio maana unakutaga kwamba kuna kipindi dadangu alifariki. So nikipita njiani kila mtu ananiita jina lake nikienda nyumbani. Nikawa najiuliza, lakini Mulungu umbwa natene nao. Kwa nini watu wananiita yeye na walimjua vizuri sana? Wanamjua yeye na wanamjua mimi. Maana yeye alikuwa ni mkubwa wangu mbali. Sasa siku moja nikiwa nimelala usiku, nikafunuliwa na Mungu. Kenye kilikuwa kinanifanya, kumbe ile spirit ya dadangu, yeye hapo amekufa nini kifo cha kiungu. Ni kama yani alilazimishwa. So hiyo spirit ikawa inazunguka. Hata kuna rafiki yangu mmoja yuko mahali hapo nilimuelezea. Hata mchana hivi niko kwa nyumba, Nasikia nimeambiwa fulani anakuja. So mimi nimeuliza sana na kwa miaka mingi nikataka kujua alikuwa anafuata nini kwangu, alikuwa anatafuta nini, lakini juzi juzi tu ndo nikajua kile alikuwa anatafuta. Na hiyo kitu nilivyoachilia ni kitu kingine chake, nilivyoachilia hakuwahi tena. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo watu ambao tumeokoka, kuna vitu tujitenganishe navyo, tusio watu wa kukimbilia vitu eti ncha mwana edu ncha mwana edu. Haleluya. Sitawaambia kwa undani sana, maana wengi wataogopa. Ilifikia to an extent, sometimes ninaomba nimeingia deep na kuja kusikia ninamtaja na ni mtu hayuko. So nikawa najiuliza, Mungu, hii ni kunoki na mnoki ama kuna shida gani? Lakini kumbe yeye alikuwa anakuja ananipagaa, unaelewa? Ni spirit ananipagaa. So hata wakati mwingine natembea njiani, mambo mengine nafanya kama yeye, lakini nakuja kujiuliza huyu dadangu alikuwa hajaokoka. Naweza kuona mambo mengine yanaanza kunirudia ya ukoo, yale ambayo nilikataa yananirudia, yale ambayo yeye alikuwa anafanya. Ni kama wakati mwingine nataka kuact kama yeye hivyo, nataka kukaa kama yeye. So nikaanza kukataa hizo roho, kukataa, kukataa. Mungu akaja kunifunulia, na nikajua kuna kitu chake nilikuwa nimeshikilia, nikaachilia na nikawa huru mpaka leo. Haleluya. Na hajawahi kuja kwangu, hata kwa nikilala hajawahi kuja, in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo ni kitu tunawafundisha kwamba vitu vingine tusishikilie. Hujui huyo dadako ama mamako hicho kitu alikipata kwa njia gani. Sitawaelezea zaidi, maana mimi nilifanya utafiti nikaona hicho kitu kenye alinipatia hakupata kwa njia nzuri. Jina la Bwana na liinuliwe. Na kwa hivyo hicho kitu kikawa na shida, mimi ni kama hiyo spirit yake inanihaunt. Haleluya. Na kama singeachilia basi ni kama baina mngekuwa mshanizika. Na nikagundua kwamba hata watumishi wengi wa Mungu wanakufa pasipo kujielewa, maana hizi spirits zina haunt watu wengi. Si kwamba eti nani, eti ukiwa mtumishi wa Bwana kama hujaelewa zinaweza kukumaliza. Jina la Bwana liinuliwe. Na wengi hata wanarudishwa nyuma, wengi wanarudishwa kwa mambo ya zamani ya magano. Unakuta mtu alikuwa ni mchungaji anaanza kurepu kama ni wasichana. Unakuta ni yale madhabahu ya kwao yenye inaitika wafu. Yule mfu mwenye alikuwa na hiyo tabia anakuja anaingia ndani mwake. Labda usiku alimuona akasema, "Ai, niliona fulani katika ndoto," lakini hakuuliza Mungu, huyu mtu alikuja kufanya nini? Kwa hivyo wananajisi watu kwa njia moja na nyingine. Kwa hivyo lazima tu careful. Jina la Bwana na liinuliwe. Tukatae hizo spirits za wafu, tusikatae kabisa. Wengine nao watu usiku, ukianza kuonyeshwa uko pamoja na mfu, mtu ambaye aliaga kitambo, mara mko na yeye jikoni, mara sijui mko naye wapi, unajua hiyo ndio ya mauti inatafuta. Kwa hivyo kwa ufunuo unaanza kupinga roho ya mauti. Mwanzo mwambie Bwana, mimi sitaki roho ya mauti. Mimi nakataa hii roho ya mauti kwa jamii. Wakati mwingine anapika chakula kabisa na mnagawanyana hapo, mnakula huko usingizi hujui. Ukiamka ushalishwa chakula. Mara nyingi watu kama hao wenye wamekula vyakula vya wafu, unakuta kwamba in most cases unakuta mtu kama huyo mara anapatikana na pressure, yani mara anapatikana sukari, mara anapatikana na mambo mengi yenye ambayo si ya kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe. Sauli alipatikana na maafa yake pamoja na watoto wake watatu. Kwa hivyo wakati mwingine ancestral spirits zinatuangamiza sana na sisi hatujaelewa, lakini ainuliwe Mungu, maana siku ya leo anataka ukatae hizi roho, na labda ile laini ya Mungu inapofanya kazi peke yake, nakwambia utakuwa mwombezi wa nguvu, watu washangae. Maana watu wengi wanapingwa na hizi spirits, huwa sipendi watu waombe. Jina la Bwana na liinuliwe, maana zinajua kwamba maombi yana nguvu, so maombi huwa yanaangamiza hizi roho, zinawafukuza, yani wanakuwa mbali nasi. Kwa hivyo in most cases watu wengi wanafungiwa maombi na hii maroho ya kwamba anga yako inafungwa. Na nataka kuongea jambo moja kwamba mbinguni kuna mahali mara mbili, kuna kuzimu na kuna paradiso. Jina la Bwana na liinuliwe. Na kama mfu wako alikufa, mambo ni mawili, wendikawa alienda kuzimu ama alienda paradiso, lakini hakuna sababu ya yeye kurudi kwako hata kama yuko paradiso. Kama yuko paradiso, akungojee ile siku parapanda imelia ama umekufa kifo chako, ndo mwende mkutane hapo. Kama yuko jehanamu the same. Lakini unakuta kwamba Wengi wana roho zao ni wale walikufa, labda walisukumiwa mauti wakafa kabla, roho zao basi huwa ziko hapa juu zinafunga anga. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna watu wamefungiwa anga ya mapato na hizi roho za mauti. Jina la Bwana na liinuliwe. Roho za wafu, namaanisha roho za wafu wamefungiwa mapato, anga yao ya mapato imefungwa. Wengine anga yao ya ndoa imefungwa, labda ni anti yako alifariki kitambo, kwa sababu yeye hakuolewa, basi anasimama kwa anga yako ya ndoa ya kwamba huyu naye hataolewa, atakaa kama mimi. Unakuta kwamba kama hujaelewa na ukavunja hiyo anga na ukamkataa, basi hicho kitakuwa ni kifungo kwako cha maisha. Utakuwa unashangaa, nimeokoka na tumeambiwa tukiokoka tunakuwa viumbe vipya na tunakuwa huru. Ni kweli Yesu amesema tutakuwa viumbe vipya, lakini kuna mambo lazima we mwenyewe uyakatae. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna vitu vingine wewe ukatae, ya kwamba ufanyike kiumbe kipya, unganishwe na madhabahu ya mbinguni peke yake, na ukaweze kuwa chombo cha kupendeza machoni pa Bwana. Huu ujumbe ni mrefu, labda with the time nitakuja kufundisha tena kama Mungu atapenda. Naweza funua maroho aina aina yenye nafungia watu, maroho ya wafu yenye nafungia watu kwa mambo mengi. Na hata kuna juzi tulienda kwa ushirika fulani, nikafundisha kuhusu Yesu alipoenda mlimani kuomba, na roho Eliya na Musa wakashuka. Eliya na Musa wakashuka na wakawa pamoja na Bwana Yesu. Na Petro akasema kwamba Bwana, naona niwajengee vibanda vitatu, chako, cha Eliya na cha Musa. Lakini kwa Mungu haingewezekana, maana Yesu alikuwa ni tofauti. Yesu bado alikuwa anaishi, lakini kina Eliya na Musa walikuwa wameshaaga. Kwa hivyo Petro alipotaka kujenga hivyo vibanda, Biblia inasema kwamba kuna wingu lilionekana, wingu jeupe ambalo lilishuka mahali hapo likaweza kuwafunika. Huo ni utukufu wa Bwana ambao ulikuja kutenganisha walio hai na wafu, ya kwamba hapo hapo kina Musa na Eliya waliweza kutoweka. Jina la Bwana na liinuliwe. Na Yesu akabaki peke yake na hao wanafunzi wake, na sauti ikatoka kutoka mbinguni ikisema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye peke yake. Kumaanisha ya kwamba kama Petro angejenga kibanda kwa ajili ya Yesu na Musa na Eliya, ni kama angepanda Yesu katika madhabahu ya wafu. Lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba Yesu asikae katika madhabahu ya wafu, bali akaweze kuinuka, awe huru, awe hai, na siku ya leo akaweze kunikomboa na akaweze kukukomboa. Sema amen.
Amen.
Kuna kipindi kenye Yesu alikata roho. Tazama Yesu, kwa sababu yeye alikuwa hai, hata wakati roho yake imemtoka, wafu ndio walianza kufufuka. Jina la Bwana na liinuliwe. Kumaanisha kwamba yeye Yesu ameshinda mpaka wafu. Baada ya yeye kukata roho, kutoa pumzi, wafu walianza kufufuka. Biblia inasema kwamba miamba ilivunjika na wafu wakafufuka, hata pazia la hekaluni likaweza kupasuka vipande viwili. Na baada ya hivyo Yesu alibebwa mwili wake akaenda akazikwa, na baada ya siku tatu aliweza kufufuka, ishara ya kwamba yeye hayuko chini tena na hawezi kaa chini tena. Yeye yuko kwa mkono wa kiume wa Mungu Baba ulio na nguvu zote. Haleluya. Lakini yule nyanyako na babu yako ambaye ameaga hayuko kwa mkono wa kiume wa kiume. Haleluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo wakati mwingine wanakuja kututaabisha. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati tunawajengea makaburi ni kama tunaanza kuwainua. Unakuta kwamba baada ya makaburi kujengwa hakukosekani mtu wa kufa katika hiyo jamii, kwa sababu wale wafu mmewainua, mmewatumbuiza, yani kama mnawahitaji. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo anza kukataa chakula cha wafu, aidha cha kulishwa ukiwa umelala, ama hayo matambiko yenye yanafanywa eti watu wanajenga makaburi. Jina la Bwana na liinuliwe. Hiyo ni giza na itabaki kuwa giza. Hata mkimpinga bado itabaki kuwa giza. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama umebarikiwa sema amen. Haleluya.